Bwana, karibu sana, mimi ndo mtaani kwangu.
Eh bwana, shukrani sana.
Ehe, mimi ndo mtaani kwangu. Hata siku nyingine ukiwa na jambo lolote unataka tushauriane mambo, basi mimi hapa ndo napokaa.
Yeah,
Eh, nyumbani ndo hapo. Kwa hiyo ukija hapo ndo umenipata, au si?
yeah,
Umenifuata ni wazi kabisa una jambo, sababu last time tulikuwepo kule ni nafikiri si ni jana.
yeah, yeah, jana.
Eh, kwa hiyo
Eh bwana, kabla yote mimi naomba nikuombe radhi.
eh, eh,
Maki jana nilikuwa niko juu sana, nikakufokea sana kuhusu ile issue ambayo ulikuja pale kwamba kusuluhisha ile swala letu.
eh, ndio,
Lakini baada ya kutoka pale tukaenda hospitali kwenda kupima, yani kitu ambacho naenda kutana nacho kule,
ndio. Mm.
yani mimi nashindwa kuelewa, lakini sikuwa nachagua kwa sababu katika kupima ikagundulika kwamba mwanamke wangu mimi yeye ndo mwathirika.
Yaani unataka kuniambia kwamba sehemu, ngoja kwanza, yaani mwanamke wako ndo yeye ndo ameathirika?
Ndio. Yaani tunapima, yani nikianza mimi napata yeye, majibu anakuja kutoka daktari anambia mke wako ni mwathirika. Kwa hiyo mimi nikakaa nikawaza, nikasema alikuja na mtu nikamfokea, yani nikataka na kumpiga juu, lakini nilikuwa sijui, laiti ningekuwa najua singefanya vile. No. Lakini licha ya hivyo yote, mimi nimeenda kumkabidhi kwao, abaki kwao, kwa sababu mimi tena siwezi kuishi na yeye mtu mwenye matatizo kama yale. Na yeye mwenyewe amekiri kwamba hawezi tena kukaa na mimi kwa sababu yuko na hali kama ile.
Ah, kwa manake dada Nita, unajua mbona kama kuna ni kitu fulani ambacho bado kinanipa ukakasi kukielewa. Kwa hiyo dada Nita manake yeye ndo amekutwa na afya ya tofauti,
Yeah, yeah,
ni mgonjwa.
yeah, ni mwathirika.
Sasa unajua mbona alikuwa anaweka pressure sana kwenda kucheki.
Yani mimi mwenyewe siwezi nikajua, kwa sababu huwezi ukajua kitu ambacho kipo kwenye nafsi ya mtu. No. Alifosi hivyo, mimi nikawa niko juu kukataa kufanya nini, lakini baada ya kuongea, kuelewana, kwenda hospitali, kwenda kupima, tukakutana na hiyo hali. Lakini mimi kama mwanaume nikabidi tu nichukue maamuzi kumtoa pale kwangu kumpeleka kwao. Kwa nimemkabidhi kwao, ila mwanangu nimemchukua nimempeleka nyumbani kwa sasa hivi, kwa sababu sinaelewa kazi zangu mimi kutoka kurudi, kwa siwezi nikakaa na mtoto, ila yeye nimemchukua yuko kwao.
Ah, okay.
Yeah.
Unajua mimi ni kitu ambacho niko najiuliza dada Nita, unajua yani inawezekanaje?
Yeah.
Unajua yani mtu anaweza vipi kwenda kupima, yani kuleta kuweka pressure ya kwenda kucheki afya, alafu yeye ndo anakuja kwenda kujulikana ndo yeye ana maradhi. Yani ndo niko najiuliza kitu cha namna hiyo. Unajua ni kitu fulani ambacho kinashangaza, unajua eh?
Yeah, yani yeye mwenyewe binafsi alikuwa anajihisi yani kwamba hayuko sawa,
Yani kwamba alikuwa anajihisi kwamba ndo alikuwa anakuambia wewe au vipi?
ananiambia mimi ya kwamba hayuko sawa, lakini
Alikuwa anakuambia. Yani alikuwa anakuambia kwamba yeye hayuko sawa au alikuwa anajihisi?
yani yeye anajihisi kwamba hayuko sawa kwa sababu inaonekana wakati mimi sipo, kuna mtu ambaye alikuwa anatoka naye na huyo mtu naye alikuwa muamini,
Eh. Ah, yani sawa. Yani kwa maelezo ambayo alikuwa anakuambia wewe kwamba yeye alikuwa hajiamini na yeye mwenyewe kama yuko mzima.
yani na huyo mtu ambaye alikuwa anatoka naye wakati mimi sipo, naye alikuwa muamini. Kwa hiyo ndo sababu ya kuniambia mimi tukapime. Unaona?
Ah.
Yeah.
Kwa maana yake alikuwa anataka mjue afya na yeye mwenyewe ajijue.
E, yani ajijue kama yeye yuko salama au hayuko salama. Je, kama yeye yuko salama, je, mimi niko kwenye hali gani? Umeona?
Ah, sasa mimi hapa nataka kuna kitu nataka nikieleza hii. Ina maana sasa dada Nita mpaka kufikia yeye kutaka kwenda kupima, maana yake alishakuwa na uhakika kwamba yule mtu alikuwa anatoka naye kimapenzi wakati wewe haupo alikuwa ni mwathirika, si ndio?
Mm. Yeah, of course.
Ndio maana wewe ulivyorudi akawa anataka mkapime ili ajue kwamba Na yeye vipi afya yake, ili labda asikuambukize.
Yeah. Lakini mwisho wa siku nilichokuja kugundua kwamba yeye alikuwa anataka kunilinda mimi, yaani alikuwa ananilinda mimi nisije kuzulika, kwa sababu yeye tayari alikuwa anajua yeye binafsi kwamba tayari yuko na ule ugonjwa, ndio maana akawa ananiforce mimi kwenda kupima.
Ah.
Yeah.
Kwa sasa hivi wewe umesema yuko wapi?
Kwa sasa hivi nimeshamrudisha nyumbani kwao, yuko nyumbani kwao, ila mtoto ndo kama nilivyokuambia, mtoto sasa hivi nimeshamchukua yuko kwa bibi yake. Mimi nipo na mambo yangu sasa hivi naendelea, yeah, ndo kama hivyo.
Ah, sawa.
Yeah,
Ah, bwana. Baba, pole sana kwanza, unajua ni kitu ambacho nacho pia hakijakaa kwenye usawa sana, ni kitu fulani ambacho pia kinasikitisha.
yeah,
Kinasikitisha kwa sababu dada naye pia amekosea kwa namna fulani. Amekosea kwa sababu
mm,
kama ni mkeo kabisa wa ndoa na mna mtoto, anatakiwa kujilinda, kuhakikisha kwamba unarudi unamkuta ni mzima. Lakini anyway, kwa sababu unajua ni mipango ya Mungu mwisho wa siku, kwa sababu hivi vitu navyo pengine vinatokeaga tu kwa sababu Mungu anakuwa amepanga na hakuna namna.
yeah,
Mimi nachoona ndugu yangu,
mm.
wewe angalia tu angalia namna ya kuanza maisha kwa staili nyingine mpya, kwa sababu mwisho wa siku mwanamke huyo manake ye mwenyewe ni kama ameridhia kuwa peke yake kuanzia sasa, si ndio?
Sababu angekuwa hawezi kuulizia kwamba hawezi kuishi tena bila mimi, angekuwa yani ile kwamba mume wangu, kwa nini unaniacha?
Eh.
Kwa nini unanirudisha nyumbani? Yani angekuwa na sababu, lakini kwa sababu amekuwa ameshaamua na kitu ambacho kimeshatokea, kunakuwa hakuna tena maneno ya kwanza kusema kwamba mimi nitakupa mipaka mara ufanye hivi.
Mm.
Hapana,
Kwa maana yake mwenyewe ameridhia tu.
yeye mwenyewe binafsi kabisa akasema mimi naomba nirudi nyumbani. Kuna mimi ndo nikaongezea basi sawa, nitafanya hivi nitafanya hivi, wewe rudi nyumbani kwenu, mtoto wangu namtaka, nitampeleka kwa bibi. Mm.
Ah, nasikitisha sana. Yaani mimi mwenyewe yani siamini kwa sababu namna ambavyo dada Anita alikuwa analitaka hili jambo lifanyike kwa haraka, yani hazifu kwamba alikuwa anajua kwamba wewe una matatizo fulani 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 fulani. Unaona, sasa tena hii imekuwa hivi tena tofauti tena, inakuwa inashangaza.
Yeah, yani anaweza yeye kwenye akili yake akawaza kwamba mimi niliko kwenye safari huko kwamba naweza nikawa na mchiti, lakini mimi siko hivyo.
Lakini
Mimi niko bize napambana na kazi nipate kitu ili wao waje wale, lakini kumbe yeye ameshindwa kuwa mvumilivu kunisubiria mimi, umeona. Lakini yeye unaona yuko kama hivyo, toka nje anaenda anafanya hivyo, umeona. Mwisho wa siku ndo matatizo anakuja kutokea kwa hiyo, lakini mimi nikasema nikushukuru sana kwa sababu mimi ndo nilikuwa kama ni kikwazo sana kwako, yaani kufanya kwamba mke wangu nilikuwa namtukana sana nini, naongea sana pale, lakini kumbe wewe ndo ulikuwa mtu ambaye ulikuwa unaniepusha mimi kwenye baraka.
Sasa unajua sisi tumesha experience sana hivi vitu vya hivi, kwa sababu sio mara moja tunakutana navyo.
Yeah,
Kwa hiyo ndio maana unapokutana na mtu ana shauti, ana paniki, ana mkorofi, yaani haushangai sana kwa sababu unatarajia vitu kama hivyo. Ndio maana hata unapokuwa una paniki nini, sasa unajua kabisa kwamba huyu ana paniki ni kwa sababu fulani fulani fulani. Kwa hiyo hamna namna ya kumuelewa.
yeah,
Ndio maana huwaga tunawaelewa watu, la mwisho wa siku una calm down mtu, jambo linakuwa linakaa sawa.
yeah,
Kwa hiyo mi waga mtu ni jambo tukimalizana naye tu kwa usalama hivi, waga nashukuru. Nashukuru Mungu kwa sababu unapoenda kwa mtu tena unamfuata kwenye mazingira yake, yaani unatarajia vitu vingi kutokea. Inaweza kawa ni njema kwako, inaweza kawa kuwa ni mbaya kwako. Kwa hiyo ni kama hivyo. Kwa hiyo hata wewe sikushangaa kuwa vile niliona kwamba ni hali tu ya kiume, mtu anataka mamlaka ndani, aamuru hivi, aamuru hivi.
mm, yeah,
Kwa kama mwanamke akienda tofauti naye, mtu ni kawaida kupanic, ni kawaida. Umeona eh? Lakini kwa namna ilivyotokea Kuna jinsi tena kukubali kwa sababu ndio ishakuwa hivyo. Pengine ndo Mungu kapanga hiyo hivyo, hakuna namna tumziki, sio?
Yeah.
Na mimi nakushukuru kwa kuja, kwa kunipa feedback, na mimi na kuwa proud kwamba nimeweza kuwa bega kwa bega na mtu mpaka kufikia mwisho wa tukio.
Yeah.
Kwa mimi na mimi nashukuru ndugu yangu.
Haina noma bro, yani
Basi hamna shida, mimi nafikiri tuko pamoja, kama kutoka kuna chochote kama nilivyokuambia, mimi ndo mtaani kwangu hapo.
Shukrani.
Au sio?
Tokea jambo lingine mimi nitakufuata huko ushauri.
Basi hamna shida, tuko pamoja ndugu yangu.
Poa.
Hamna shida. Bwana, hii ni Ubwenke TV. Kama mvona ndugu yetu ametupa feedback ya kilichotokea kule hospitali. Nafikiri tulikuwa naye jana huyo kwenye tukio moja mtaani kwake huko. Mke wake alinifuata, alikuwa amemfukuza na nini, ndio hivyo kama mlivyosikia, kwa sababu pia tukio pia lilikuwa liko live kama mlivyoona. Mke alikuwa ana ghadhabu sana, alikuwa ana pressurize kitu kifanyike kwa haraka, lakini ndio hivyo kimetokea hivyo. Kumbe mwanamke ndo ameathirika. Inahuzunisha sana kwa sababu nilichokuwa nategemea kumbe sicho. Nitamani kuwa nione maisha yanaendelea kwa amani, afya iwe njema, lakini imetokea hivyo. Kwa hiyo ni mipango ya Mungu, hakuna namna, na inabidi tu tukubali, kwa sababu Mungu akipanga kitu lazima kitokee, hakuna wa kupinga. Basi mimi nawashukuru sana, tuendelee kufuatilia channel kwa sababu kuna matukio yanaendelea kutokea na sisi tunaendelea kuyafuatilia kwa karibu ili kuwafikishia. Mimi nashukuru sana.